Maandamano. Hakuna tarehe nyingine ambayo ilopangwa. Toka mara ya kwanza tumefikiria hii tarehe 7 mwezi wa 7 ndio iwe maandamano. Kwa hiyo Watanzania jueni hivyo, tarehe 7 mwezi wa 7 kutakuwa na maandamano 7/7. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Watanzania mnatusikiliza hapa chini, mjue kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kutakuwa na maandamano. Kwa kila Mtanzania lazima atoke barabarani kwenda kuidai Tanganyika, kwa sababu hawa jamaa wamekaa miaka mingi kwenye hii nchi, miaka 65 plus. Wamefanya kitu gani? Kuna vitu vingi ambavyo tuko navyo, lakini kuna vitu vingi ambavyo wamehozi hawa watu. Kwa hiyo lazima tuwatoe hawa jamaa. Asanteni sana. Mimi niko hapa chini nasikiliza. Nashuka.
Asante kaka Bakholt, tunashukuru pia kwa mchango wako na kuhamasisha tarehe ya maandamano. Asante. Dada Leila, karibu.
Kwa kweli naomba wengine tu waongee, sina nguvu hata ya kuongea, nimechoka tu.
Sawa, Dorcas, na unaweza ukaendelea kama uko tayari. Pia nitamkaribisha Flower. Kama Flower yuko tayari, tutaendelea na list.
Naomba Flower kwanza aongee, naomba aongee nikae sawa, nitaongea.
Asanteni, lakini sio vizuri kusema kwamba na mimi siwezi kuongea, lakini nitaongea japo kidogo tu. Mtu mimi naweza kusema kwamba jamani, tujijengee misingi ya kujiamini, tuwe tunajiamini, tuwe ni watu wenye kujiamini na kile tunachokifanya, au yaani tuwe, sijui nisemeje, tujitahidi sana kujenga misingi. Hatujajengewa misingi ya kujiamini toka enzi na enzi, lakini sasa hivi ni muda wetu wa kuweka msingi. Tusiwe watu tegemezi kwamba tunamtegemea tu fulani aongee fulani ndo anafaa. Hapana, kila mmoja anafaa. Maoni yako ni muhimu. Hasa hapa tupo wengi, kwa hiyo unapokuja na wazo lako ukileta kwa watu wengine pia inapendeza ile mnajadili, mnapata mwafaka. Tusiwe ni watu wa kubeza. Ya mojawapo ya mafanikio ni kuamini kile unachotaka kukifanya au kukisema. Amini kwanza kwamba hii inawezekana. Hata yule mwenye jina kubwa akiona anakuwa proud na kile utakachokifanya, maana atasema okay, kumbe nimezalisha kitu, nimepanda mbegu. Kwa hivyo tu, kwa kweli sina mengi ya kusema. Kubwa kabisa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie, atuvushe, maana changamoto inachosha, lakini hakuna atakayerudi nyuma. Tuendelee hivi hivi, Mungu wetu hajawahi kushindwa. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Naomba niishie hapo.
Asante dada Flower. Shekovala, karibu.
Asante dada Uhuru. Mi nilikuwa na kitu kidogo tu cha kuchangia alafu nitashuka. Kuelekea maandamano yetu ya tarehe 7 mwezi wa 7, mimi kitu ambacho nimekiona, ujue sisi huku tunajaribu kuyapromote, tunaposti na nini, lakini ukiangalia asilimia kubwa tunakuwa ni kama vile tunapostiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano mimi nikiposti, followers wangu wengi ni nyinyi ambao kila siku tunakutana hapa. Kwa hiyo tunajikuta kitu hakitoki kwenda mbali zaidi ili watu wengine wakione. Sasa mimi nimeona ili kusudi tujaribu kufikia watu wengi zaidi, kuna zile live za kutafuta followers. Zile live unaweza ukaenda pale na wewe ukawa miongoni mwao, kwa sababu hakuna kujitambulisha. Unaweza ukaenda pale ukatafuta followers. Endapo hata ukipata followers 100, kila mtu akipata followers 100, Kile kitu tutakachokuwa tunakiposti au tunapromote yale maandamano yetu, kile tutakachokiposti maanake kitatufikia sisi kwenye hii community yetu, lakini pia kitafikia watu wengine 100 ambao ni tofauti na sisi. Sasa kwa mfano tuko watu 10, kila mtu kapata watu 100, manake kila mtu atakayeposti atakuwa amefikia watu 100 tofauti na sisi. Manake hapo tayari taarifa imewafikia watu 1000, na wale 1000 huwezi ukajua, pengine na wenyewe wanaweza kwa namna moja au nyingine wakawasambazia watu wengine. Kwa hiyo hii nadhani itatusaidia hizi taarifa na hizi nondo tunazokuwa tuna posti na kila tunachokuwa tunakipushi kuhusiana na hiki kitu cha tarehe 7 mwezi wa 7 kitakuwa kinafikia watu wengi sana, tofauti na hivi ambavyo tunaenda sasa hivi, kwa sababu ukiangalia hapo hata dada Uhuru ukiposti utaona atakaye like au atakaye comment, utamuona Ukombozi, utamuona From Machozi, utamuona Dorcas, utamuona Che, utamuona Flower, utaona watu wale wale ambao siku zote unawaona. Lakini sasa hao hata usipoposti hii taarifa ya maandamano tayari wanayo na kila kitu wanajua kuhusiana na maandamano, na lengo sio kupostiana sisi, kwa sababu sisi tulishakubaliana na hili na tunatakiwa wote tulipushi, wote tunajua kuhusiana na maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, lakini hatuwezi tukatoka sisi tu
Maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, lakini hatuwezi tukatoka sisi
maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Umeona? Kwa hiyo tunachotakiwa, hatuwezi tukalifanikisha hili swala letu kwa hizi taarifa au hizi post tunazopostiana, tukuwa tunapostiana zinatufikia sisi wenyewe kwa wenyewe. Lazima tupate watu wengi tofauti na sisi, watu wengi wa ground, tuhakikishe taarifa hii inakuwa spreaded kwa watu wengi tofauti tofauti. Hiyo itatusaidia endapo tutakapokuwa tayari unakuwa una, kwa sababu wale ukienda kwenye zile live za kutafuta followers, ukikuta ni live ambayo imechangamka, unaweza ukapata paka watu 300 kwa siku moja. Hilo linawezekana. Just imagine watu wote tumeenda tumesambaa kutafuta tafuta huko. Manake tukianza kupromote, tukianza kuzipushi, tutajikuta tunafikia watu wengi sana, tofauti na hivi ambavyo tunakuwa tunaposti lakini tunapostiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hilo ni wazo ambalo nimekuja nalo, nimefikiria hicho kitu, nimeona kwa sababu ni ndani ya hichi kipindi ambacho tumetangaza haya maandamano, nimekuwa nikifuatilia posti zetu, yani unakuta watu ni wale, hata ukienda kwenye comment tunajirudia, yani mimi ameposti, mimi nakuja na isupport, ameposti mwingine mwingine, yani sisi wenyewe ndo tunakuwa tunasapotiana, lakini hakuna watu wale wa pembeni wale ambao hatuwafahamu wakionekana katika hizi posti ambazo tunakuwa tunaziposti. Kwa hiyo mimi nimeona hichi kinaweza kikasaidia kidogo kupush hii ajenda yetu kufika mbali kidogo. Kama nitakuwa labda wazo langu haliko sawa, pia ninaweza kupokea maoni pia, na sio lazima lifanyiwe kazi, lakini mimi nimeona linaweza likatusaidia kuwafikia watu wengi tofauti na hivi ambavyo kila siku tunapostiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo nitaka ni share tu hicho kitu.
Asante kaka Shekovala, na mawazo yako yako sahihi kabisa. Yaani kama tukitaka haya mambo yafanikiwe, lazima tuposti nje ya TikTok, lazima tuposti kwa mitandao mingine. Ndio maana pia tumekuwa tukihamasisha kwamba jamani, ni muhimu watu wafungue accounts pia kwenye X, kwa sababu pia wale pia kule kuna watu wengi wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anapopata chance afungue account mitandao yote, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe iwe X, kila mtu ajitahidi, hata kama ni kila siku naandika ujumbe wako. Maandamano tarehe 7 mwezi wa 7, unahamasisha kwa sababu mtu atakayeona naye atamwambia mwingine. Tusidharau tukaona kwamba labda kuna watu maalum ambao wanatakiwa kuposti. No, hili ni jukumu letu sote, inabidi kila mtu afanye juhudi zake kwa upande wake na kwa wakati wake. Tusiwasubiri watu fulani. Kwa mfano, kuna dada yetu hapo From Machozi, ni mtu ambaye anaposti sana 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 vitu vingi ambavyo vinazungumzwa humu, lakini mara nyingi ukikuta akiposti tunashindwa hata kurepost vile vitu ambavyo anaposti. Sasa huo ni uzembe, huo ni uzembe ambao inabidi tuondoe tukitaka kufanikiwa.
Tusimtegemee yeye tu, inabidi watu wengi waposti, na pia ukiona mwenzako ameposti urepost, na sio yani ni muhimu kabisa tutoke nje ya TikTok, tuende out of box, tuende Instagram na mitandao mingine tupaze sauti. Wenzetu ambao wana bahati kuwa nchini pia tukumbuke pia kusambaza hizo taarifa, na sio kwa kuongea tu. Tukipata chansi ya kuandika sehemu yoyote, tukipata nafasi ya kupeleka vipeperushi kanisani, mashuleni, sijui wapi, hospitalini, kila sehemu, tujitahidi, tujitahidini jamani, tutafanikiwa. Yaani mafanikio ni juhudi zetu. Tukikaa kizembe hatutofanikiwa. Kwa hiyo ya ndo hivyo, tuendeleeni kuipromote hii tarehe jamani, tunaweza tukafanikiwa kama Mungu ametupangia, na najua kwamba Mungu ametupangia mafanikio, kwa sababu Mungu mwenyewe anaona kwamba hiki kitu ambao mafisadi wanafanya nchini sio kitu ambacho kiko sawa. Kwa hiyo tuendelee kupambana na kusaidiana, tutafanikisha tu. Mkombozi, karibu, unaweza ukafungua mic.
Tulikuwa na Flower pia. Katika baadhi ya mjadala ulikuwepo pale nilizungumza tujifunze kuingia kwenye mifumo. Yaani kwa nini tuingie kwenye mifumo? Tukiingia kwenye mifumo tunajua tabia za maadui zetu, wanapanga nini. Mtakubaliana nami, kila maandamano yalipoanza kupamba moto, yote ambayo yameitishwa, tuliona kuna sintofahamu zinaibuka katikati. Yaani kila maandamano maandalizi yanapoanza kupamba moto, sintofahamu inaingia katikati. Na kwa bahati mbaya hatujaweza kujua zile mbinu wanazotumia hawa wadhalimu. Na nilizungumza jana nikasema wenzetu wanatujua sisi vizuri zaidi kuliko sisi tunavyowajua wao. Kwa mfano, haya yanayotokea ni sehemu ya mkakati wao wa kudhoofisha maandamano haya. Kwa maana hiyo, wana ajenti wao ambao wanawatumia, wanaonekana na wenyewe ni wapigania haki, wapambania haki, lakini ajenda yao ipo kwenye kuvuruga maandamano yale yanapoanza kushamiri. Kwa hiyo kitu kinachofanyika sasa hivi ni kile kile. Sasa na kwa bahati mbaya sisi hatujajifunza kucheza na ngoma zao. Yaani sisi wanatutoa kwenye focus, alafu mara nyingi tunakubali kutoka kwenye focus, na tunapokubali kutoka kwenye focus tunakuta tunashindwa sasa kuenenda na lile adhma ambayo tulikuwa nayo. Maana yake ni nini? Wakati tunaendelea na maandalizi ya Sabasaba, ni muhimu kubakia focused. Wale ambao hawataki maandamano, wale ambao wanaingiza maandamano mapya, tusiwajadili hata kidogo. Tubaki kwenye focus ya yale ambayo tunayaamini na yale ambayo tunayatekeleza. Kimsingi ile itatusaidia kuchuja yale makapi yakakaa pembeni na tukabaki na cream, ambao sasa cream ndo ile ambao tuko pamoja, tunataka kwenda kutafuta uhuru wa Tanganyika, tunataka kwenda kutafuta haki za wale ambao waliuliwa kinyume na taratibu, kuonewa, na ni watu ambao walikuwa wanapigania haki ya taifa hili na kuleta usawa, ustawi wa kila mmoja wetu. Lakini pamoja na haya, lazima sisi kama wanaharakati tujifunze mbinu mbalimbali. Na hizi mbinu hatuwezi kujifunza kwa kuwa tunajadili yale ambayo tunayafahamu sisi, tunayaona sisi. Lazima tuingie kwenye mifumo. Tuingie kwenye mifumo. Kama kuna mtu anaweza kuingia kwenye UVCCM, ingia UVCCM, nenda kakae na hao UVCCM, wasikilize wanaongea nini. Na ili uweze kuwa sehemu ya UVCCM lazima uwe mwana CCM.
Lakini lengo litakuwa ni kwenda kujifunza vitu gani wanajadili, mipango gani wako nayo kichwani, na ile itatusaidia sasa sisi kuweza kujiandaa vyema, kwa sababu tutakuwa tumemstudy vizuri adui yetu. Wanaoweza kuingia polisi au walioko polisi na wafurahishwi na yale yanayoendelea, kuwa sehemu ya harakati. Kaa kwenye vikao, onyesha kabisa unawaunga mkono, lakini kile ambacho kinafanyika huku nyuma lazima tufahamu ili tujiandae vyema na tuweze kufanya vizuri zaidi. Kuingia jeshini, ingia jeshini, nenda kakae kama mwanajeshi, sikiliza wanachosema, waunge mkono, lakini ukweli unaujua wewe mwenyewe kwamba upo kwa ajili ya mission gani. Mfanyakazi unataka kuajiriwa, nenda kwenye sehemu ya ajira, wale hasa ukae usikilize wana sera gani, wana mipango gani, pata taarifa, tupe taarifa, tujiandae vyema. Na hizo ndizo intelijensia zinavyofanya kazi. Wenzetu wana intelijensia huku TikTok na wameingiza vijana wengi, wanajifanya wanapambania wanaharakati na wao, lakini lengo lao ni kutusoma nini tunajadili, nini tunapanga, na wameshajua udhaifu wetu uko wapi, wanatupiga pale kwenye udhaifu wetu. Na kwa bahati mbaya tunachelewa sana kugundua. Kwa mtu ambaye anaweza kasoma mazingira, mtakubaliana nami, kila maandamano yanapoanza kukoka moto kuna sintofahamu zinaibuka, na hii sio mara moja. Kama tunakumbuka maandamano ya tarehe 9 Disemba, kulikuwa kuna kwenda Ikulu, kulikuwa kuna kwenda UN, baadaye sintofahamu zikaendelea kuongezeka kadri tulipokuwa tunakaribia yale maandamano. Haikuwa bahati mbaya. Angalia ilivyokuja Christmas, maandamano ya Christmas tarehe 29 Disemba, vivyo hivyo. Angalia maandamano ya Idi, vivyo hivyo. Alafu pia angalia maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, vivyo hivyo. Mnadhani ni bahati mbaya? Sio bahati mbaya. Hiyo ni mikakati ambayo wanatumia hawa wadhalimu, na wanatumia watu huku huku tulionao kuweza kudhoofisha hizi harakati. Na kwa bahati mbaya sana tunaingia kwenye huo mtego, na tunapoingia kwenye huo mtego moja kwa moja tunaacha kujadili ile ajenda kuu, tunaanza kujadili migogoro, tunaanza kujadili watu, na hapo ndipo tunakuwa tumewapa ushindi wa mezani. Kwa hiyo ndugu zanguni, namna pekee ya kubakia focused, ya kushinda hii vita ni kubakia kuwa focused. Pia lazima tujifunze, wakigundua mtandao fulani una nguvu, una watu wengi, una hamasa kubwa, ni rahisi sana kutafuta mtandao mwingine mpya ili kuvuta watu waende kule, waachane na huu mtandao ambao umebeba watu wengi, muende mkaanze kutengeneza koloni jipya au kutengeneza audience mpya. Wakati mnapoteza muda wa kutengeneza hiyo audience, huku tayari wanaingiza mambo mengine na kuwapumbaza wale ambao tayari mlishawawin. Hiyo pia ni mkakati mwingine ambao wanakuwa nao hawa maadui. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa focused. Ukiona upo katika platform inayoleta impact katika mapambano yako, basi ujue uko sehemu sahihi. Ukiona unavutwa kupelekwa sehemu nyingi tofauti, unabidi ujiulize mara mbili, kwa nini nahamishwa huku nilipo ambapo naona kunaleta impact, napelekwa sehemu ambayo haina impact? Lengo lake ni nini? Ni kututoa kwenye focus, ni kutu disconnect na ile audience ambayo tayari imeshaelewa kile ambacho tunakipigania na wameshakinunua na wako tayari Kuungana nasi katika huu ukombozi, hasa kupitia zile ajenda ambazo tunaziamini. Sasa nawakumbusha ndugu zanguni, jibu zuri kwa yule anayekatisha tamaa ni kunyamaza. Nimependa Dorcas alivyozungumza, ni kunyamaza, kubakia focused kwenye kile unachokiamini, na hauna sababu ya kuvutana na mtu yoyote. Unaamini kile unachokifanya ni sahihi, baki hapo, nenda mbele. Wanaokiamini watakuwa nyuma yako, wasiokiamini watataka kukuangusha au wataacha kabisa kuambatana na wewe. Huo tayari unakuwa ni ushindi. Tusilazimishe kila mtu kuwa upande wetu, kwa kuwa tutakuwa tunakaribisha mamluki katika safari yetu. Hivyo jinsi gani tunaenda kufika na kufanikiwa tarehe 7 mwezi wa 7? Kuna njia nyingi sana. Wengi mtaona nimekuwa nikiposti hizi nazoziposti, na msingi wake ni kwamba najaribu kutrendisha hii content kwenye algorithm za TikTok. Zitaangalia, zitaona kwamba kuna huu ujumbe umekuwa unajirudia mara kwa mara, unawekwa na watu wengi, inakuwa trending katika TikTok. Either tunapostiana wenyewe kwa wenyewe au tunaposti kwa sehemu nyingine. Njia nyingine ni kuandaa video fupi fupi kutumia hashtag, na tunaweza tukaangalia audio gani na trend katika TikTok, tukaitumia ile audio kutengeneza content na kupitia challenge, na hapo tukapenyeza ujumbe wetu, na kwa kutumia hashtag ujumbe utafika sehemu mbalimbali tofauti. Tumeona challenges nyingi sana TikTok na zimekuwa zinafikia watu wengi. Njia nyingine tulizungumza kwenye live moja ya Flower juu ya kila mmoja kuangalia eneo gani analimudu. Nenda kwenye lile eneo, peleka ujumbe ambao unaweza kufikia wengi zaidi. Upo vizuri Facebook, una followers wengi Facebook, angalia Facebook content zipi ambazo watu wanapenda kuziona, kuzisikia, kuengage nazo, posti. Upo TikTok, andaa video fupi fupi hizo za challenge nimeizungumzia hapo. Upo Twitter, andaa content kulingana na mazingira ya Twitter, weka pale. Huko Instagram, andaa image, picha zile, weka content ambayo ni rahisi kwa mtu akiangalia aweze kujua nini kinazungumziwa pale kwa mara moja pasipo kupoteza muda. Lakini kwa huku ground, upo kwenye vituo mbalimbali vya daladala, mabasi ya mikoani, sehemu yoyote ile, unaweza ukatumia mabango mafupi mafupi, vipeperushi vifupi vyenye maandishi machache bold, ambao mtu akishika akiona dakika 2 ameshasoma na kupata ujumbe wa kile ambacho unajaribu kukisafirisha. Hizi ndizo njia ambazo zitatusaidia kuwafikia wengi, lakini lazima uwepe sababu kwa nini wanaandamana. Ziko sababu nyingi, tukiziorodhesha hapa hatuwezi kumaliza. Unaweza ukatumia ripoti ya CAG kuelezea kwa nini uandamane. Unaweza ukatumia utekaji kuelezea kwa nini uandamane. Unaweza ukatumia mauaji yaliyotokea tarehe 29. Unaweza ukatumia kupanda kwa mafuta. Mafuta yaliingia yalitakiwa yakae kwa bei ile ile kwa miezi mitatu, lakini yamepanda kabla. Lakini hapo hapo kuna nauli mpya zimetajwa. Katika hali ya kushangaza, LATRA, yani LATRA yeye ni regulatory authority, na yeye ameongeza gharama. Yani mamlaka ya kusimamia na kuregulate usafiri nchi kavu, na yeye ameongeza percent katika ushuru wake. Yani unaweza ukaangalia ni jinsi gani serikali haijali maisha ya wananchi katika bei mpya zilizotoka leo. Hii inakuonyesha moja kwa moja Hii inaonyesha moja kwa moja ni serikali isiyojali maslahi ya wananchi. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ambayo unaweza ukaelezea. Sababu nyingine tuliona zile ajira zilizotangazwa uhamiaji, ajira 300. Wale waliopata zile nafasi wote waliondolewa, wameingizwa watu 1200 kinyemela na wameitwa kuripoti. Maana yake nini? Wewe ulio mwanafunzi wa chuo, wewe ulio mwanafunzi wa advance mwenye ndoto za kuja kufanya kazi serikalini, aidha kupitia uhamiaji, polisi, jeshini, ujue kama sio sehemu ya mfumo, huna ndugu, huna baba, huna mjomba ambaye yuko madarakani, basi kupata hizo ajira ni ndoto. Kwa hiyo moja kwa moja tuna sababu hizi za karibu karibu ambazo tunaweza tukaelezea, na tunaweza tukaishusha chini tukamwambia kwa nini yule mama muuza samaki anateseka kwenda kuchukua samaki feri kila siku, anaamka saa 11 anahangaika, nauli zinapanda, ana madeni kibao ya SACCOS au vikoba. Pamoja na hayo anapambana kwa kile kidogo anachokipata aweze kumpatia ujira mtoto wake, aweze kuilisha familia yake. Mtoto wake anajitahidi kusoma, anafaulu, anaingia chuo, anachukua mkopo,
Maji ya moto haziponi.
amemaliza chuo, ajira hapati kwa sababu hana mtu anayemjua serikalini.
Na hiki cha
Anarudi mtaani, ana deni la mkopo, na kwa bahati mbaya ajira aliyopewa haimsaidii kujiajiri.
Mmoja hii kama hii kwa nini kweli? Haipozi bana.
Anatafuta njia nyingine ya kujiajiri, anaingia mtaani, anakutana na kodi lukuki, anakutana na usumbufu wa jiji. Kaamua kufungua machinga, ameweka bidhaa zake, anasumbuliwa na jiji, anasumbuliwa na TRA. Kaamua kuwa winga, anaingiziwa kodi. Kaamua kutumia TikTok, Twitter kufanya biashara yake, TCRA wanafungia account, inahitaji ufanye VPN. Kwa hiyo kuna mambo lukuki ambayo tunatakiwa kupigania na kuwaeleza wananchi waelewe. Ajenda ambazo zinaibuka sasa hivi ni kudhoofisha maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, na kwa kuwa tayari yameshakoka moto. Hivyo tusitoke kwenye mstari. Tukiingia hapa, ajenda ni moja, ni 7/7. Tunaifanikishaje 7/7? Taarifa hizi tumewafikishia wangapi na wapi, mitandao ipi imeonekana kuwa na mwamsho mkubwa? Tuongeze nguvu katika hayo maeneo. Tuandae jumbe fupi fupi ambazo mtu akiangalia mara moja anaona ujumbe na sababu kwa haraka, na hapo tutafikia wengi. Lakini pia kwenye kueleza zaidi tutumie mifano hai. Twende kwenye ripoti ya CAG, ishushe chini katika mazingira ya yule muhusika, na hapo tutaweza kumwelimisha yule ambaye alikuwa haelewi kwa kutumia lugha ambayo inaendana na mazingira yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, nauona ushindi. Unapoona mashambulio ni mengi, basi ujue ushindi wako unakaribia, na yale unayoyafanya yana impact, ndio maana unashambuliwa. Kama unafanya vitu vya kipuuzi, huwezi kuona mtu anakufata kuja kukushambulia kwa sababu hauna kitu cha maana unachokifanya cha kumdhuru yeye. Hivyo ndugu zangu, tutarget kufikia watu wawili walau huko kwenye ground kila siku, na wale watu wawili tuwashawishi wawe upande wetu, waweze kufikisha taarifa zetu na waweze kuwa sehemu yetu. Katika kundi la watu 10 tunahitaji 20% ambao ni watu wawili tu. Hawa ndio wataleta ukombozi katika taifa hili.
Endeni. Endeni.
Asanteni, naomba niwasilishe kwa sasa.
Tunafanya nini bwana? Ah, hapa bana. Hii ilikuwa ni bahati ya siku.
Kaka Mkombozi, asante, japo niko bizi kidogo hapa, kuna shughuli naifanya, lakini nimesikia mchango wako na nadhani wengine pia wamesikia mchango wako. Asante sana. Ote hilo jina linanishinda kusoma jamani. Karibu, naomba ufungue mic uongee.
Ndio
Habari zenu,
Nishatolewa.
mimi naomba kuendelea. Asante.
Imeisha ndani huko unafikiri wewe. Wasiwasi wa nini bwana?
Naitwa Otekavo, Otekavo, jina jepesi sana hilo, Otekavo, sawa. Mimi sina cha kuongezea. Kuna vitu ameviongea hapo. Unajua kuna vitu vinatia hasira sana, hasa ukiwa kijana na unaona kuna vitu mnadanganyiwa kama vijana, afu na nyie mnakubali, mnaingia mkumbo, mnaingia mkenge, mnakuwa kama vile hamjasoma.
Ile maelekezo tumewatajia. Nyumba.
Ni vitu vya kipuzi sana. Mfano hii ishu ya ameizungumzia Blaza hapa, ishu ya uhamiaji kuhusu nafasi 1200 na kuhusu ile ishu ya kuvuruga ule mfumo wa watu walioomba nafasi zile 300 kwa mara ya kwanza. Sisi tunakuwa tunadanganywa na vitu vya kijinga. Kwa mfano, mnaambiwa kuna mikopo sijui ya vijana, sijui mtasaidiwa vijana mpate mkopo mwezeshwe. Hivi vitu vyote ni kuwafanya muwe vipofu, msiweze kuona wala kupigania haki zenu, manake ni vitu vinaletwa vinawadanganya. Ukiangalia kwenye platform za hiyo wizara ya vijana waliojazana huko, vijana wengi ni wa UVCCM ndo wamejazana huko, lakini huwezi kukuta vijana wanaojitambua ambao wapo UVCCM. Kuna vijana huko wako UVCCM wana akili, wana mawazo mapana, wanatamani kuona mabadiliko kwenye taifa lao, lakini wanaogopa, hawawezi kusema. Sasa vitu vinavyowafanya watu kuandamana ni vitu vingi sana, vitu kama hivi vya kutokuwapa watu nafasi wanazostahili, kwa sababu unaposema kwamba kuwe na mgawanyo sawa wa nafasi za kazi, nataka kuenda kwa mifano. Unajua kuna nafasi zilitangazwa kuelekea maandamano wakati mwaka jana, kuna nafasi fulani zilitangazwa walimu, kada ya sijui uhasibu, watu wa maafisa tawala na nili maafisa maendeleo, nafasi nyingi. Sasa wale watu baada ya kufanya ile mitihani wakitoka wanalalamika sana. Wanalalamika kwa nini? Mtu labda tuseme amesomea HR, anaenda kukutana na mtihani ambao katika ule mtihani mzima hakuna kitu chochote alichokisoma darasani. Sasa hatuwezi tukawa na nchi ambayo watu tunataka ile professional alionayo ndo akutane nayo. Yaani huwezi ukampeleka mtu kwenye mtihani. Yaani wewe kwa mfano mtihani wa planning ulikuwa ni planning officer nadhani kama sikosei. Wale watu waliosoma mambo ya project manager wamekutana na mtihani ambao unahusiana na mambo ya hesabu tu. Sasa unategemea huyo mtu atapenda? Hawezi kupenda, kwa sababu mwisho wa siku atafeli. Na wewe ulisoma chuo kikuu, sio uje kufeli mtihani. Umesoma chuo kikuu ili familia, watoto wengi wanaosoma mpaka chuo kikuu, hizi vyuo vya hapa Tanzania ni watoto wa wakulima, watoto wa maskini, wametoka huko, mama anajibana, anauza, mama anauza nyanya, analima bustani, wanauza ng'ombe. Sasa haiwezekani leo mama ambao amekuwa amekutesekea miaka yote mpaka unamaliza chuo kikuu, bado ana matumaini kwamba mwanangu angalau sasa atakapopata kazi na sisi tutajenga hata kajumba fulani hivi kama maana ambacho kinaweza tukapata matumaini. Hakuna vitu kama hivyo, hatuoni. Sasa vijana wao wanafurahi kuona vijana tunakuwa bodaboda, unaendesha bajaji, likija fuso likikugonga maisha yako yakiishia hapo, basi wao wanaona furaha kwamba hizi ndo ajira za hawa watu maskini wanastahili kuwa nazo.
Lakini zile nafasi nyeti kama hizi za uhamiaji, JWTZ, sijui polisi, wanazitoa zinakuwa ni internal vacancies ambazo huku nje hamwambiwi. Yaani unakuja kushangaa tu linatoka tangazo kwamba mtaripoti siku fulani. Kwa hiyo kwamba wanaostahili kuendelea kuenjoy national cake ya nchi hii ni wale watu ambao wapo kwenye mfumo. Sasa hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Lazima tuwe na taifa ambalo linajali watu wote bila kujali itikadi, dini, kabila, unatokea wapi. Madam wewe una sifa za kufanya kazi na una uwezo wa kufanya kazi, lazima ufanye nini? Upate kazi kwa usawa. Yani kusiwe na mambo ya nini, kusiwe na mambo ya kupendeleana. Hizi nafasi zitolewe kwa usawa. Sasa mnadanganywa na mambo ya mikopo. Vijana wengi mmekimbilia kwenye mikopo ya hii sijui bilioni 200, sijui ilitolewa bilioni 2 mambo ya content creator. Vijana mkakimbilia huko, mnapumbazwa, yani unaonekana kiasi gani hamna uwezo wa kufikiri kwamba kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa. Yani mtu unashangaa, unamshangaa kijana mwenzako na bana, amka, hii nchi inaliwa na watu wachache, hebu njoo huku tuikomboe hii nchi.
Swala la ni
Kuikomboa nchi inahitaji mtu mwenye fikra pana, mtu mwenye ujasiri, mtu ambaye anaweza kaenda kwenye jamii akawatafuta watu 10 akawaelimisha, wale watu 10 wakabadilika, wakapatikana watu 10 wengine wakawa 20, mwisho wa siku wakapatikana watu 100. Wakipatikana watu 100 na mtu mwingine kwenye mkoa mwingine akapata watu 100 na mtu mwingine kwenye mkoa mwingine akapata watu 100, inapelekea watu wengi wanapata uamsho wa kupigania taifa lao. Lakini hatuwezi tukawa tunapigania taifa. Mimi ni kitu kimoja ambacho sielewi. Sisi tuko hapa kwenye platform kama hizi hapa TikTok, tuko kwenye platform kama za Instagram, tuna publish matangazo juu ya tarehe 7, tuna publish kila kitu, lakini vijana wengi, kuna wengine wapo vijijini. Sio kwamba Tanzania kuna access kubwa ya mtandao kufika hadi vijijini. Kuna watu hawana taarifa wala hawajui hata nini maana ya hiki kitu tunachokifanya. Sijui tunaelewana. Sasa lazima tuweze kutafuta watu ambao huko ground wataweza kufanya hizi kama promo kwamba bana kuna 1 2 3 4, tunapigania mambo 1 2 3 4, tunapigania kitu ambacho wewe mama, wewe baba, wewe mkulima, wewe mjasiriamali, wewe mwalimu, mtoto wako baadaye atakuja kunufaika kukiwa na usawa kwenye taifa hili. Hata hapa tusinge kuwepo sasa hivi. Tupo hapa kwa sababu tumeumizwa, tupo hapa kwa sababu tumeonewa, tupo hapa kwa sababu haki zetu hazisikilizwi. Leo hii kuna kodi nyingi, leo hii kuna kila kitu. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja anafanya kazi kwenye kampuni binafsi, anasema ile kampuni sasa hivi zinahitaji tini namba. Kwa nini zinahitaji tini namba? Wana yani manake ukiingiziwa mshahara serikali inachukua pesa yake moja kwa moja. Manake ili deni ambalo la taifa tunalodaiwa, huo unafanya kazi wapi? Utalipia tu kwa lazima, sio ombi, manake ni lazima. Wanalazimishwa wale wamiliki wa makampuni, lazima umwajiri mtu mwenye tini namba. Kama hana tini namba hakuna kumwajiri. Sasa mtu yupo kijijini hajui hata tini namba ni nini, ataipataje hiyo tini namba? Ataajiriwaje kwenye kampuni? Hajui kusoma wala kuandika. Sasa hivi vitu ili tuviondoe, lazima tuwahamasishe watu, lazima tuwape elimu watu. Lakini elimu inatokaje sasa? Hatuwezi tukawa tunafanya tu elimu ya huku kwenye mtandao, tunatoa matangazo, tuna publish. Kuna njia, tutafute tuone njia gani nyingine mbadala ambayo itapelekea watu wengi watapata uamsho. Yaani tukiachana na sisi ambao tunatumia mitandao ya kijamii, tunawafikiaje wengine watakaopata uamsho wa kuweza kufanya nini? Kuifuata hii movement na kuielewa, kwa sababu watu wengi wameingiwa na uoga baada ya ile tarehe 29. Watu wengi ni waoga, ukimwambia anakwambia hapana mimi, kwa sababu ndani ya hiyo hiyo kuna watu vibaka waliingia ndani yake. Yaani kuna watu wasiokuwa na nia njema na sisi ambao walifanya ile movement. Waliingia watu wengine wenye nia ya kutuchafua sisi ambao tulikuwa na nia tu nzuri, wakafanya vitu vya ajabu ajabu, kuwaibia watu, kufanya nini. Lakini sasa tunataka this time around kusiwe na hivyo vitu. Tunafanyeje ili kuviepuka hivyo vitu vya watu anadokoa dokoa anafanya hivi? Lengo na mazumuni ni kwamba tunataka kuipambania Tanganyika yetu, tunataka kuikomboa Tanganyika yetu. Tanganyika iwe taifa huru, isiwe taifa ambalo watu wake hawana maamuzi, watu wake hawana sauti, watu wake. Yani leo tunakuja huku tunajificha eti tunajadili mambo ya kitaifa, wakati ilitakiwa tuwe tunakutana sehemu bila kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu katiba inaturuhusu. Tuna uhuru wa kutoa maoni, tuna uhuru wa kukosoa, tuna uhuru wa kufanya chochote, isipokuwa tu hatuvunji sheria za nchi basi.
Kwa hiyo mimi naomba niwasilishe kwa hilo, nitakuendelea kuwepo hapa kufuatia, kwa sababu mimi ni mgeni hapa, sio siri. Mimi nilikuwa sina TikTok, sasa nimeamua kufungua TikTok ili niweze kupata vitu, kwa sababu mimi napenda sana harakati kuliko kitu chochote. Napenda siasa ambazo sio za vyama. Mimi ni mtu ambaye nina uelewa mkubwa, kwa hiyo huwa siangalii upande, naangalia mtu anayetaka haki. Nikikuona unapenda haki, haijalishi wewe uko upande gani, tutaenda sawa sawa, lakini sio tu kuangalia upande, naangalia pia naye, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa hapa anasema anawadanganya yuko na nyie, kwa sababu kuna watu hapa walikuja kutoa ushahidi kwamba yule fulani tulikuwa tunaongea naye, tulikuwa tunachati naye, tunatumiana message, alikuja akatuchoma. Kwa wapo watu hapa hawana nia njema, anataka kupata details zako, uko wapi, unafanya nini. Mwisho wa siku huyo mtu, wakati wewe unafanya jambo lako, yule mtu anakuchoma, au unashangaa hata hilo jambo ufanikishi, unajikuta uko sehemu mbaya. Sasa lazima tuwe makini, unamwamini nani? Nani unamwamini? Anazungumza nini? Ehe, hatuangalii tu hoja, tunaangalia hata matendo yake, unamfuatilia background yake. Brother alisema hapo, tunajipenyeza penyeza huko kwenye mifumo, tunaangalia, je, huko kwenye mifumo anazungumza nini? Unaweza ukawa na rafiki yako ni askari, unaweza ukawa rafiki yako ni usalama, unaweza ukawa na rafiki yako ni mwanajeshi, unaweza ukawa rafiki yako ni mfuasi wa CCM kindakindaki. Wana taarifa hawa jamaa, ukikaa nao kabisa chini ukaifuatilia taarifa wanazo. Sasa zile taarifa ndo tunazitaka, wanasema nini kuhusu sisi ambao tunataka kuleta mageuzi kwenye nchi yetu, na mipango yao ni ipi hasa? Tunataka tuijue mipango ili tusikosee hata kidogo, wakati tukifanya hili jambo liweze kuwa na mafanikio makubwa na dunia nzima iweze kutambua mchango wa nini wa wananchi katika kulitekeleza na kuweza kuikomboa Tanganyika yetu. Mimi naomba niwasilishe, niishie hapa, nimkaribishe mtu mwingine mwenye mawazo na maoni aweze kuchangia.